Tunapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyombo vya habari vya Tanzania hatuna pa kusimama. Tunaonekana ni watu wa ovyo ambao hatukufanya kazi yoyote wakati wa uchaguzi, na hii ilitokana na behavior ya taasisi za kiserikali kutuminya, kututisha kwa kile ambacho tulitaka kufanya, na hasa TCRA kutuandikia barua na kutukataza hiki na kile na kile. Katika mazingira haya hata serikali haiwezi kupeleka taarifa zake kwenye vyombo vya ndani tukaaminika. Ni nini mkakati wa serikali au ni nini kauli yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na taasisi zilizoko chini ya serikali kutuingilia katika editorial independence yetu na kutukataza kufanya kazi yetu ya kitaaluma inavyostahili?
Mambo ya kwa nini serikali na amesema inaingilia kwenye editorial hii, ili na lenyewe hamna jambo moja hivi unasema serikali imefanya. Kama kuna incidents, I think we deal with the incidents kama imetokea incidents ya aina hiyo, lakini Tanzania iko kwenye rekodi ya kutokufanya mambo ya aina hiyo. Tanzania jamani, nyie ndo si mko hapa hivi, mngejua magnitude ya freedom of speech and the uncertainty ya freedom after speech. Eh? Yeah. Eh? Freedom, you are guaranteed freedom of speech. But not freedom after speech. Hii Tanzania haimo kwenye levels hizo za kufuata kuingilia watu kwenye editorials. Ikitokea incidents ni incidents tu, na kwa miko tuliojiwekea wenyewe ya kushughulikia incidents tu. Mimi niwaombe tusiende kwa because ni nchi yetu na sisi hizi ni sekta zetu na sheria ni zetu. Nadhani tunavyoenenda kwenye mambo ya press, hata ninyi mlivyoanza mwanzo kuelezea, mmeelezea the cooperation ambayo imekuwa. Kama iko incidents tutashughulikia hizo hizo incidents tu. Yes. Mmeelezea wakati mnamkaribisha waziri, mlivyomsema waziri, ime portray what has been the relation between the government na mwaka jana tu taasisi za uandishi zote tulikuwa tunafanya tuzo. Jamani, si hivi ni mwaka huu tena, hata sio mwaka jana. Tuzo. Unaweza kupata tuzo kwenye nchi ambayo sio wewe unayeandika, ni kwamba unaingiliwa kwenye editorial. No. Incidences they may happen, na mimi hiyo sitaki tubishane nayo. Ikitokea hizo, ndo maana kuna wizara kamili tuzishughulikie hizo hizo, na ninyi pia mna caucus zenu za kusema kwa serikali. Hiyo tuiende namna hiyo.